Azolla is an aquatic plant ambayo iko na very big percentage ya protein ndani yake. Azolla tumeona imecut the cost of production kwa wakulima by 50% kwa sababu Azolla grows so fast, it is easy to manage na inaweza tumia a very small space ambao kila mkulima hata mwenye anayekaa kwa plot anaweza kupanda Azolla na ikamsaidia. Azolla is a water purifier. Azolla is a pH stabilizer. Azolla ni nzuri kwa sababu hata wenye wanatumia biogas, kama mtu ana kinyesi ya ng'ombe ya biogas can use Azolla, na tumeona inabadilisha the acidity ambayo iko ndani ya mchanga kwa kutumia Azolla. Unaweza tumia Azolla kama kupandia mimea yako. Unachukua, unachimba shimo, unachota Azolla, unaweka kwa lile shimo, then una plant your seedling. Inakuwa vizuri sana, huhitaji mbolea ingine kuweka. Azolla pia ni mbolea. Maji tunaopandia pia ni foliar. You don't need to go and buy artificial foliar. Na Azolla is purely organic. Kwa hivyo ninaona inaleta mabadiliko katika maisha ya wananchi in their lifestyle. Na unaipanda mahali kidogo, we use the damp liner to anything that can hold water, hata kama ni beseni ama mitungi unaweza kata several of them. Ukimweka damp liner, then unaweka mchanga kama kilo 1 ama half a kg, unaweka manure. Ukimaliza manure unaweka kitu inaitwa reagent. That reagent quicken, it works as a catalyst to quicken the reaction of the growth of that plant. So hiyo pia ni organic, tumetengeneza kutoka kwa migomba ya ndizi ile iliyokatwa zamani, molasses na some other things ambao ni organic. Then ukichanganya kwa hiyo maji, urushe mbegu. After 14 days shamba yako imekomaa. Azolla is ready to be harvested. Wakati unapovuna Azolla, unavuna unaacha a quarter of it. Ukiacha a quarter of it na umevuna kama leo, ukija kesho tena masaa yale yale uliyovuna utapata imejaa tena, kwa sababu Azolla hukua kwa kuguzana. Ikiguza mwenzake ina extend, ikiguza mwenzake ina extend. So nimeona ni teknolojia mpya ambayo inaweza saidia wakulima sana kupunguza gharama ya ufugaji, na mtu akipunguza gharama ya ufugaji atapata faida katika kilimo chake. Na we also need to live organically. Wakati ule unavuna, you use just something ambayo iko na matundu to scoop the top layer. Una scoop hivi, ukiscoop hivi unarushia kuku tu, wanakula, unawaekea kwa container, wanakula, na tumeona inawasaidia sana. Kuku ula wanaona raha sana mpaka wanapokonyana. It's very sweet on them. Fish ni chakula ya fish, ni chakula ya all the poultries na mifugo yote, ng'ombe, mbuzi, wote wanakula Azolla, na iko na very big percentage ya protein. Ndio tuna encourage wakulima walime Azolla. Kuku aliyekula Azolla akiwa kifaranga wa 1 day old, after 1 month utapata miguu yake imeturn yellow, kumaanisha huyo kuku yuko ni mtamu zaidi na ni mzuri zaidi na ni mzuri. Azolla pia huvuta zile sumu ambazo huletwa na chakula ama vitu vingine wakati ambapo unatibu ama vyenye viko preserved ambao ziko kwa machakula. Azolla hutoa ile sumu yote ika convert. So it is a toxin pia kwa mambo ya mifugo. Hapa niliweka zikiwa kidogo na unaona saa hii zimekuwa mpaka zimejaa. Kwa hivyo mkulima yote anaweza fuga Azolla. Hii ni manure ambayo tumetoa pale kwa ile fireless brooder. Hii inaweza tumika kama chakula ya nguruwe. Kwa nini? It's pure, haina sawdust. Kwa hivyo unaweza tumika kama chakula ya nguruwe, unaweza itumia pia kama manure, pia kupandia kwa Azolla. Hii ni Azolla iliyokauka, tumeikausha na tukaisaga. Imetokea hivi ikiwa imesagwa. Kumaanisha inaweza sagwa. Ukitaka pia kuchanganyia chakula yako pia unachanganyia. So this is the packaging. This is how we package them when we are doing our demo. Ukitaka mbegu ya Azolla unaweza kuipata kupitia kwa namba yangu 0793862544.
Niko na ofisi zangu ziko Kwale County, unaweza ni contact. Niko na ingine pia iko Kilifi under MESPT, na ukinitaka pia Mombasa County niko Likoni, na mimi utravel all over. Ukinitaka maeneo yoyote unaweza nipigia simu, ukitaka mbegu ya Azolla, ukitaka masomo kuhusu Azolla. Pia mimi ni consultant wa mambo ya kuku, huwa nafundisha wakulima, maanake kuna makosa mengi ambayo wakulima wanafanya kupitia kwa vaccination, wanafanya makosa, wana vaccinate hewa kupitia kwa packaging ya nyama, huwa ninafundisha kupitia kwa how you can handle a day old chick, huwa ninafundisha, huwa nafundisha pia magonjwa na mambo mengi upande wa kuku. Mimi ni mtu wa consultant kwa mambo ya poultry farming na matioty, I train others ndio na wao wapate kuwa walimu. Na ukulima wa Azolla is a new technology. Ninaomba wakulima wenzangu, Azolla ni teknolojia mpya na it's purely organic. Hakuna mahali natumia any chemical. So we have to live organically. Kwa hivyo ukitaka namba yangu ndio hiyo, wacha nirudie kwa mara ya pili: 0793862544. I'm Jackline Kituku. Wengine wananiita Jacqueline Azolla. Napatikana anywhere. I travel all over. I've been to Kajiado, I've been to Migori, I've been to Thika, I've been to Limuru. I go everywhere. You call me, I go. Njoo tukuelimishe mambo ya kuku na vile unaweza cut the cost of production ndio uenjoy farming yako for the betterness of our lives. Thank you.